يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika iman, leo tutawaletea ni ipi amali ambazo hazitoingia katika mizani siku ya Qiamah. Kwanza kabisa, amali ya kwanza ambayo haitokwenda katika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo la kwanza litakuwa ni asiyam. Kwa sababu gani? Allah azza wa jalla anasema kullu amal ibn adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzu bih. Allah subhanahu wa ta'ala asema matendo yote ama amali zote ni za mwana Adam isipokuwa tu siyam. Kwa sababu gani? Hiyo siyamu ni yake Allah azza wa jalla, kadhalika yeye ndiye anayelipa saumu hiyo. Hiyo ni amali ya kwanza ambayo haitokwenda katika mizani siku ya Qiamah. Jambo la pili anasema as-sabr. Jambo la pili ni jambo ambalo ni la kusubiria. Endapo Allah azza wa jalla takupatia mitihani mingi, lakini wewe ukakuwa ni mwenye kusubiri katika mitihani hiyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yeye ambaye atakayewalipa wale watu ambao wamestahamili, wamefanya sabru katika mitihani yake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi watu kama hao Allah asema atawapatia sawabu bila ya hisabu. Ndugu zanguni, kwa sababu gani? Sabru jambo la kwanza ni ibada. Jambo la pili, as-sabru miftahul baraka. Endapo takuwa na sabru katika mambo yako, katika mitihani ambayo Allah amekujaribu, basi fahamu kwa ya kwamba ni funguo za wewe kupata baraka. Jambo la mwisho ambalo ni jambo la tatu, anasema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule mtu ambaye atakayesamehea, atakayefanya kusameheana, basi tena akawa amepata watu wamegombana akawapatanisha kwa ajili yake Allah azza wa jalla, basi mtu kama huyo fa ajruhu ala Allah, mtu ambaye atakayesamehe ama akafanya sulhu, basi ujira wake uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni amali tatu ambazo hazitokuja katika mizani siku ya Qiamah. Masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakipata mambo kama haya, basi wanakuwa tayari kupupia na kuyakimbilia kuyafanyia kazi. Ndugu zanguni katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.